Udanganyifu unavyoweza kumponya mume asiye na nguvu kihisia na kimwili. Udanganyifu unavyoweza kumponya mume asiye na nguvu kihisia ama kimwili. Mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unatazama video hii, kwa majina ninaitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Katika somo la leo tuna somo hili linalosema udanganyifu unavyoweza kumponya. Ninamaanisha nini ninaposema neno udanganyifu? Mwanaume ambaye ana changamoto ya nguvu za kiume, mwanamume ambaye hawezi kumridhisha mke wake wakati wa tendo la ndoa, anahitaji maneno ya faraja na yenye kumtia moyo. Asilimia kubwa ya mwanaume ambaye ana shida ya kuwahi kumaliza, shida yake kisaikolojia ni kwa 60%, lakini kimwili ni kwa 40%. Maana yake ukishughulika na saikolojia yake kwa 60%, akapokea na uponyaji wa tiba kutoka kwa Dr. Kuboja kwa 40%, mwanaume huyu ndani ya siku 14 tu atakuwa amepona tatizo lake la kuwahi kumaliza. Kwa hiyo mwanaume ambaye hawezi kufurahia tendo la ndoa, hawezi kumridhisha mwili wake, moja ya sehemu kubwa hasa anayoathirika huwa ni katika ubongo wake, katika ufahamu wake, namna anavyofikiri kuhusu tendo la ndoa, uelewa wake kuhusu tendo la ndoa. Yote haya yanaweza yakamfanya mwanaume huyu akaonekana hana nguvu za kiume. Lakini kumbe mwanaume huyu alikuwa anahitaji neno la faraja, neno lenye kuweza kumtia moyo, na kwa kufanya hivyo mwanaume huyu atapokea uponyaji. Sasa nini ambacho huwa kinatokea katika mahusiano mengi leo? Pindi mwanaume anapokuwa yupo katika hali hii, wanawake wengi wanatoa kauli ambazo sio nzuri. Lakini kuna mwingine anaweza akatoa kauli, anaweza asitoe kauli nzuri, lakini muonekano wake katika uso unashangaa atakuwa ni mtu ambaye anayenuna. Unashangaa amekunja sura. Utashangaa mume wake amewahi kufika kileleni ndani ya dakika 2 amekojoa dakika 1, anavuta shuka kwa nguvu, anajifunika. Matukio kama hayo yanamuathiri mwanaume kisaikolojia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini katika video hii ninasema udanganyifu unavyoweza kumponya? Yaani umeshiriki tendo la ndoa na mume wako, ndani ya dakika 2 au dakika 1 amekojoa, alafu ukamkumbatia, ukamwambia asante mume wangu, pole mume wangu, nimefurahia sana, naomba upumzike kidogo mume wangu, alafu baada ya hapa tuendelee, jisikie huru mume wangu. Wakati huu unampiga piga mabusu, unampiga busu shingoni, unamlambalamba kidogo ukiwa umemkumbatia, unatafuta kitambaa kidogo ambacho kilicho cha maji ya uvuguvugu, unashika uume wake, unaufuta pole pole. Katika ubongo wa huyu mwanaume, katika akili ya huyu mwanaume, cha kwanza kitakachokuja ni namna ambavyo umemthamini na kumjali. Anaona kabisa nimetumia dakika 2 alafu nimewahi kufika kileleni, nimewahi kumwaga, lakini mwanamke huyu bado amenithamini, amenipenda na ananitia moyo. Baada ya dakika 40, baada ya lisali moja, unaanza tena kumwandaa huyu mwanaume vizuri. Uume wake unasimama, unamtia moyo, unaikalia vizuri mboo yake, mnaanza na kushiriki tendo. Kwa kufanya hivi, umeanza kumtibu mwanaume huyu kisaikolojia pole pole. Kadri siku zitakavyozidi kwenda na namna utakavyokuwa unamfanyia matibabu hayo ya kisaikolojia, namna utakavyokuwa unaonyesha jinsi unavyomjali, unavyomthamini, namna utakavyokuwa unamwamsha saa 10 usiku, saa 11 asubuhi aweze kwenda raundi nyingine, kwa sababu usiku wa jana Alishindwa, aliwahi sana kumaliza. Kadri utakavyokuwa unaonyesha unajali tendo la ndoa, licha ya kwamba akufikishi panapotakiwa. Tena siku zingine unamwambia asante, nimefika sana, nimeenjoy sana. Akikuuliza, huyu mke wangu, mbona kama nimewahi kukojoa? Anasema, unamwambia hivyo hivyo ulivyowahi, mume wangu, nimefurahia, ninalizika na wewe. Pole mume wangu, najua umechoka, ninaomba upumzike kidogo. Yaani leo natamani tutombane mpaka asubuhi. Wakati huo unajua mume wako hawezi kusimamisha uume. Uume wake utasimama baada ya masaa mawili au baada ya lisaa moja. Lakini maneno yale utakayoongea, mwanaume huyu anapata uponyaji. Anapata uponyaji wa kihisia, anapata uponyaji wa kisaikolojia. Huenda kuwa alitamkiwa na wanawake wengine kwamba wewe huna nguvu, wewe huna uwezo wa kuniridhisha. Utakapomtamkia mume wako maneno kama hayo, tayari umemponya huyu mwanaume kisaikolojia. Na kusana na wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa wana michepuko. Anasema dokta, angalia mchepuko, anasema amekumbuka kutombana na mimi, anasema ana hamu ya kutombwa, lakini mke wangu niliyemuoa hajawahi kuniambia hichi kitu. Dokta, nifanyaje? Mchepuko akinitumia message mara hapo hapo uume wangu unadinda, mboo yangu inadinda, nachanganyikiwa, akili yangu inahama. Nikienda kwa mchepuko napiga raundi 3, napiga raundi 4, lakini nikifika kwa mke wangu naishia raundi 1. Shida ni nini? Shida ni ukaribisho, namna huyu mwanaume anavyopokelewa, namna huyu mwanaume anavyoongeleshwa, namna huyu mwanaume matendo yake anavyoonyeshwa, ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mume wako akapona tatizo hili kihisia na kisaikolojia. Kama ndio unatazama video hii kwa mara ya kwanza, na kusi bonyeza alama ya kengele, jisajili, subscribe katika channel hii. Masomo yapo mengi sana, namna ambavyo unaweza ukapata uponyaji wa kisaikolojia, uponyaji wa kihisia baina ya wewe na mume wako, sio tu katika tendo la ndoa, hata katika masuala mengine, hata katika migogoro mingine ambayo mnapitia katika ndoa yako. Naitwa Dr. Kuboja. Kama unahitaji ushauri na saa kuweza kuongea na mimi, utakuwa na changamoto fulani ya kindoa, huduma ya ushauri na saa kuongea na mimi, kuna gharama ambayo nitakayokuchaji, siwezi nikaongea na wewe bure. Kwa hiyo ukihitaji kuongea na mimi, ukihitaji kunicheki WhatsApp, kuna vitu nataka uulize, aidha unahitaji kujua gharama za matibabu kwa mwanaume ambaye ana changamoto ya nguvu za kiume, au unahitaji ushauri na saa baina ya wewe na mume wako, niweze kuongea na nyinyi wote wawili, nipigie, nitakupa utaratibu, nitakupa namba ya malipo, utalipia. Nicheki kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Takie siku njema na Mungu akubariki. Bye bye.